Bwana, nimekutana na moja ya wachambuzi mahili kweli kweli nchini Tanzania, si mwingine bali ni Profesa Yusuf. Bwana Yusuf, mambo vipi?
Mambo yanaenda vizuri, niko good.
Uko fresh? Umemwona Feisal Salum Feitoto, yule Feisal aliyekuwepo Young Africans, lakini pia Yannick Bangala waliokuwepo Young Africans na hao walioko Azam, kila walichokitoa Young Africans ni sawasawa na kile ambacho kiko Azam au wamedrop?
Kwa muda mchache ambao nimewaona siwezi kusema kwa wamedrop ama la, lakini wana kazi kubwa sana ya kuifanya kwa sababu kila ambacho walikiofa akiwa Yanga ni vitu viwili tofauti ambavyo nimeviona kwenye hizi mechi chache ambazo nimepata kuitazama Azam FC. Kwa hiyo kuna kazi ambayo wanatakiwa kuifanya kwa maana ya uboreshaji ya mchezaji kama mchezaji, namna ambavyo anakuwa anajituma kwenye mechi ni vitu ambavyo pia vinatakiwa kuongezewa jitihada kwa maana ya mchezaji kama mchezaji, kwa sababu kama Feisal Fei atafanya vizuri ataondoka tu Azam na watakuja wachezaji wengine. Kwa hiyo ni nafasi ya yeye kuangalia kitu gani ambacho kimempeleka Azam na anatakiwa kufanya nini ili kocha endelee kumwamini na kumpa nafasi.
Bwana, tumalize na hili hapa. Ungekuwa bosi wa Azam, umesajili wachezaji hatari kweli kweli kwa gharama kubwa zaidi na umeondoshwa mapema hivi kwenye michuano ya ligi ya mabingwa, amini kombe la shirikisho barani Afrika, ungefanya nini kama boss wa Azam? Ungefukuza kocha au ungevunja mikataba ya wachezaji na kuachana nao msimu ujao?
Amna, unajua kwenye kila jambo huwa lina positive na negative. Kwa upande wangu mimi sio bosi, lakini ningekuwa bosi kwa wakati huo ungejua kitu gani ambacho ningefanya. Kwa hiyo sitaki niweke wazi kwa sababu mimi sio bosi. Lakini huenda ndo ningekuwa bosi, basi ungeshakiona kile ambacho ungetamani kukisikia.
Bila shaka ungechukua hatua mapema kweli kweli.
Ya, kwa sababu ni hasara bosi unapata. Unajua kuisajili timu si kazi nyepesi, kwa maana ya kuilisha timu kuanzia benchi la ufundi. Na ukiangalia Azam kisingizio chao kikubwa kuto kuchukua ligi kuu ya Tanzania imekuwa ni marefali ikiwemo na pressure ambayo huwa wanapata kutoka kwa hivi vilabu vikubwa. Lakini si mara ya kwanza Azam kupata nafasi ya michuano kimataifa na amekuwa akifanya tofauti. Kwa msimu uliopita ilikuwa ni kisingizio hicho hicho cha marefali, lakini kwenye hii mechi wamekosa hata kumlaumu kwa sababu ulikuwa ni uzembe wa hali ya juu. Kwa hiyo bila shaka ningechukua maamuzi.
Bwana, Azam Football Club wameondoshwa kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika na kumekuwa na tetesi nyingi sana, huenda watu wakitaka kocha afukuzwe mara tu baada ya kushindwa kuifikisha Azam pale inapotakiwa kwenda. Kwa upande wako mpaka sasa unamuona kocha akiendelea kubaki katika klabu hii ya Azam Football Club?
Kwa taarifa ambazo niko nazo na za kuaminika ni kwamba Azam ameona ni bora waendelee kubaki na Yusuf Dabo kwa sababu ni mmoja kati ya makocha ambao kwenye historia yake amefanya vizuri akiwa Senegal, lakini pia kuna kitu ambacho alikiona kutoka kwa Yusuf Dabo na wanaamini ni kocha ambaye anaweza kuwapa kile ambacho anakihitaji. Lakini sidhani kama mashabiki wanaweza kukubaliana na hili jambo kwa sababu kwa asilimia kubwa sana kwenye hili soka letu hatima ya mtu inaamuliwa na mashabiki, kwa sababu ya huwa wanapeleka pressure kwa viongozi, then unakuta viongozi wanafanya maamuzi ambayo yanakuwa yana positive ama negative. Kwa hiyo inabaki kwa Azam kama Azam, lakini pia na uongozi ambao yani kiuongozi kiujumla ni jambo ambalo liko kiuongozi kwa maana ya namna ambavyo nalitazama. Lakini pia taarifa zinasema hata uboreshwaji wa posho kwa wachezaji umeboreshwa. Kwa hiyo inawezekana ni vitu ambavyo walikuwa na vikosa kwa namna ambavyo walianza ligi walikuwa na vikosa na vikaweza kuchangia au kuweza kushindwa kuweza kufanya vizuri kwenye hii mashindano. Lakini kwa upande wangu siamini kama ni kweli.
Bwana, moja ya timu ambayo ilisemekana kusajili vizuri zaidi kipindi cha usajili, basi ukiachana na Simba na Yanga, pia Azam yumo. Nini tatizo kwenye Azam? Kwenye usajili wanafanya vizuri sana, lakini wakienda kuwanjani wanakamia mechi kubwa kubwa tu kuliko hizi zingine. Nini tatizo hasa kwa Azam Football Club?
Inawezekana kuna shida kubwa sana kuanzia kwenye uongozi, kwa sababu kinachonishangaza mchezaji timu ambao anatoka anakuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanazungumzwa, kwa maana wanakuwa na ule ubora ambao unaamini ukimpa nafasi anaweza kukufanyia ile kazi ambayo unahitaji, lakini anapofika kwenye kikosi cha Azam Unajikuta anafanya vitu ambavyo hukuwa unavitegemea. Mtu kama Feisal Salum ni mchezaji ambaye alikuwa anategemewa kwenye kikosi cha Young Africans, lakini nafasi ambayo ameipata kwa Azam hajaonyesha kile ambacho wengi walikuwa wanakitegemea kutoka kwake. Kuna mtu kama Sheikh Sidibe, ni wachezaji ambao kwenye ule ubora ukilinganisha na hawa wengine unaiona level yake kwa maana ya ushindani iko juu zaidi. Kuna tofauti mkubwa kati ya Azam na hivi vilabu vya Simba na Yanga. Cha kushangaza Simba hata ukimchukua mchezaji wa kawaida kabisa kwa maana hizi timu ndogo, akienda anaweza kuwa mtu wa tofauti kwa maana ya anajua timu ambayo ameenda ni timu kubwa, lakini ina pressure mashabiki, asipofanya vizuri yeye nafasi kwake itakuwa ni finyu. Kwa anakuwa na ile hali ya kujituma na kujikuta anaweza kukutimizia kwa asilimia kubwa kile ambacho umempa, kwa maana ulichomwagiza. Ni kitu ambacho kinakosekana kwa Azam. Namna ambavyo nilitazama mechi ni mechi ambayo Azam walifanikiwa kwa kiasi kikubwa, na ukilinganisha na mfumo ambao walianza nao. Mfumo ambao walianza nao kimpira ama kisayansi, kwa wale ambao tumesoma Cuba, unakutaka zaidi wewe kuchezea mpira muda mrefu ili kumnyima mpinzani nafasi ya kuweza kukushambulia, kwa sababu wakati ambao wanashambulia nyuma alikuwa anabaki na watu watatu, kwa maana James Akaminko ndo alikuwa anailinda ile backline ya Azam FC kwa maana ya walinzi. Wakati ambao wanashambulia walikuwa wanakuwa wachezaji zaidi ya 8 ukijumlisha na wachezaji wa pembeni, mabeki wa pembeni kwa maana kina Sheikh Sidibe. Ni wachezaji ambao walikuwa wanakwenda kujumuika na kina Prince Mpumelelo Dube, lakini Feisal Salum Fei Toto Abdalla wanakwenda kujumuika kuweza kuhakikisha timu inapata matokeo. Mtu kama James Akaminko si namba 6, kwa maana si kiungo mkabaji ambaye unaweza ukampa hayo majukumu na akakufanyia kwa asilimia 100. Kwa hiyo ilikuwa inamtaka zaidi Yusuf Dabo kuweza kumtumia muda mchache James Akaminko, kwa maana pale ambapo atahakikisha anapata kile ambacho amekihitaji kwa maana kwa haraka haraka, unamleta mtu kama Yannick Bangala, mmoja kati ya wachezaji ambao wana hiyo quality ya kuweza kukaba kwa uelewa, kwa maana kwa uelewa mkubwa. Sasa kitu ambacho alikikosa ni hicho, kwa maana ya pale ambapo alikuwa anashambulia alikuwa anakosa ile ubora wa kukaa na mpira muda mrefu, lakini pia zaidi ni pale ambapo alikuwa anashambuliwa kuwa anapeleka pressure kwa mpinzani wake, kwa maana kukaba mpira na kurejesha kwa wakati, kitu ambacho kiliwapa nafasi ya wao kuweza kupata goli mbili za haraka haraka, lakini na kuweza kuruhusu goli, kwa sababu aina ya kiungo ambaye walimwacha ni mmoja, lakini alikuwa anakosa usaidizi, kwa maana energy yake ikawa ni ndogo kuweza kukabiliana na idadi ya wachezaji wengi ambao walikuwa wanapita kwenye lile eneo la kati.
Bwana, kuna mtu mmoja alisema kwamba ukiwachukua wachezaji wa Azam kikosi chote ukakitua pale Jangwani au ukapeleka Msimbazi, hii timu itakuwa ni moja ya timu hatari kweli kweli. Unakubaliana na mimi kwamba Simba na Yanga zinafanya vizuri kwa sababu ya pressure ya mashabiki?
Siwezi kusema wanafanya vizuri kwa sababu ya pressure mashabiki, lakini ni vitu ambavyo vinachangia wachezaji kuweza kufanya vizuri. Yeah.
Kwa hiyo Azam kutokuwa na mashabiki wengi pia inaweza kuwa ni tatizo pia.
Siwezi kusema pia mashabiki kwa sababu angalia idadi wa mashabiki ambao waliitwa kwenye ile siku, kiingilio kilikuwa ni bure na kwa kiasi kikubwa mashabiki waliweza kujitokeza, lakini bado wakaweza kuwaangusha mashabiki zao. Na unajua mashabiki siku zote wanataka uwaite ukiwa na uhakika kupata matokeo kwa maana ya burudani ya kifootball, lakini pale ambapo wanaikosa ndo huwa kinatokea anashindwa kujitoa kwenda uwanjani kwenda kuisupport timu yake, na ndo kitu ambacho kimekuwa kikiwakumba Azam. Kwa hiyo kwa upande mwingine wanataka kujitazama kwenye uongozi wao, lakini pia na hii hali ya wachezaji kutoka sehemu ambayo anakuwa ni mchezaji wa kuimbwa, lakini akija kwenye kikosi chao anashindwa kuofa kile kitu ambacho alikuwa na kiofa kule alikotoka. Ni jambo pia ambalo wanatakiwa kuliangalia. Ikiwa ni posho ambazo zinasababisha, japokuwa ni sina uhakika kama posho ndio huwa imesababisha Young Azam akaweza kutolewa, kwa upande wangu siamini, lakini ni vitu ambavyo pia wanatakiwa kuviboresha kwa haraka.
Maposho.
Ya kwa namna ya mchezaji ambavyo utakuwa unamwandaa kuelekea kwenye mechi, ni vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya kwa mapema kabla ya hiyo mechi, ili baadaye ambapo mnakuwa mmepoteza ama mmefungwa mkoso wa kumlaumu.
Bwana.